Huyu ni Jennifer Nakuonya katika hospitali ya wilaya Laikipia ambako amelazwa baada ya kujeruhiwa na ndovu huyo. Nakuonya alishambuliwa alipokuwa akiteka maji kutoka katika kisima kimoja kijijini Sosian, Laikipia Kusini.
Mimi nikaamka sasa, nikapita Muguri, yani nikaenda Muguri pande ya juu. Yeye ameafuka sasa, Muguri ameenda.
Kujiokoa.
Sasa wakati mimi naenda, kasikia sasa kizunguzungu.
Mwasiriwa amepata majeraha kichwani, mgongoni na mbavuni. Mwakilishi wa wadi ya Sosian Jacob Edung alifika kwenye eneo la tukio na kumwokoa Nakuonya baada ya kusikia kamsa.
Nilipopigiwa simu niliambiwa ndovu imeonekana nne. By saa 2 hivi, saa 3 ndovu ilikuwa imekanyanga hiyo mama. Lakini ile hatua ambayo KWS iliweza kuchukua, waliweza kudelay mpaka saa 8 ndio waliweza kusafirisha hiyo mama na kumpeleka hospitali.
Ndovu huyo alikuwa mmoja wa ndovu wanne waliokuwa wametoka kwenye msitu wa Laikipia. Wakazi wa kijiji hichi cha Sosian wanalitaka shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS kumlipa fidia Nakuonya, kwani visa kama hichi si vigeni kwao.
Tunaomba nyinyi serikali, kwa sababu sisi tumekaa kama watoto yatima. Sasa mama yetu ameumia, sasa amekuwa kiote, hata amuka hatafanya nini. Tafadhalini utusaidie, tunataka mama yetu alipwe ndio tupate kusaidika kwa maisha yetu.